Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ishara zazidi kuonyesha kundi la Islamic State lajipanga upya nchini Iraq miaka miwili baada ya kupoteza ardhi yake ya mwisho nchini humo. Rais wa Uturuki aonya kuwa nchi hiyo haiwezi kuchukua wakimbizi zaidi kutoka Syria, huku maelfu wakiendelea kumiminika mpakani mwa nchi hiyo. Ofisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu cha Tanzania Tito Magoti hajulikani kashikiliwa kituo gani cha polisi, huku wanasheria wakifungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kulitaka jeshi la polisi limfikishe mahakamani.
Na katika michezo usiku huu, msituharibie soka yetu. Serikali ya Uingereza yaonya itachukua hatua kali dhidi ya wanaoendeleza ubaguzi wa rangi uwanjani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ishara zinazidi kuonyesha kundi la Islamic State linajipanga upya nchini Iraq miaka miwili baada ya kupoteza ardhi yake ya mwisho nchini humo. Maafisa wa usalama wa Kikurdi na wa nchi za Magharibi wameielezea BBC kwamba IS hivi sasa ni kundi lenye utata mkubwa nchini Iraq. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kutokea milimani kaskazini mwa Iraq linaonekana eneo kubwa lililokombolewa kutoka kwa Islamic State. Kundi la waasi wa Kikurdi lililosalia kulifukuza kundi la IS linatuelezea kundi hili linarejea tena. Wakereketo hao wanalitumia kwa faida yao eneo moja lisilo la mtu, eneo moja la ardhi lililoko baina ya majeshi ya Wakurdi na ya Iraq.
Looking at this territory here now, right in front of us, do ISIS have free rein here now?
Ukilitazama eneo hili hapa sasa mbele yetu, je, ISIS watatawala hapa sasa?
Yes, I can say yes. Especially between the
Ndiyo, hasa kati ya Delta, kati ya mto Zab na mto Tigris.
Great Zab and the Tigris River, they are, I can say, they are permanent.
Naweza kusema wako wakati wote huko.
Are you worried?
Una wasiwasi?
Of course.
Bila shaka, bila shaka nina wasiwasi kwa sababu kwa kweli ni kitisho kikubwa na kila siku tunaweza kuona uwepo wa ISIS.
It's a really big threat, and day by day we can see, the movement of ISIS, the activities, how they reorganize themselves.
Shughuli zao, wanajipanga upya wenyewe.
IS imefanya hivyo Hawija, ambayo ilikuwa ngome yao ya mwisho nchini Iraq. Mamlaka zimeweka bendera yao, lakini wakereketwa wanawawinda maafisa wa eneo hili, kama baba wa watoto hawa.
هذا يحيى وهاي نبأ.
Alikuwa mkuu wa kijiji ambaye anachunguza wanaokuja na kuondoka na kujulisha polisi. Mtoto mdogo anauliza kila mara, lini baba anarejea nyumbani? Mama yake huhuzunika
آخ يا أمي، بعدين يا ليل الحلوة هذه يا أمي يا أمي.
kwa kumpoteza mtoto wake shupavu Zakaria Taha Saleh aliyeuliwa kwa kupigwa risasi mwezi Oktoba.
ولا أبويا وأبويا شدعت علي يا عمري يا عمري، والله مو أنا يا عمري
Na hapa siwezi, anasema Zakaria, wewe ni maisha yangu, wewe ni roho yangu.
يا عمري يا عمري، أنت يا حياتي، يا روحي أنت، يا أمي أنت، أبويا أنت.
Ananielezea kuwa anailetea chakula familia, alikuwa kiongoza wao na mlinzi wao. Ni usiku ndipo IS wanapoibuka wakisambaza ugaidi wao kama mwanzo. Video hii ya propaganda ya kuogopesha inayoonyesha mkuu wa kijiji aliyechukuliwa kwenda kuuliwa. 9 wameuliwa Hawija peke yake. Eneo hili lina wasiwasi, tulilazimika kusafiri tukisindikizwa na silaha. IS ilishambuliwa huduma za umeme siku moja kabla ya ziara yetu. Majeshi ya Iraq yanamkabilia adui yake karibu, lakini vigumu kumpata. Wanamgambo wa Hawija wamekaa chonjo. Kituo chao kimojawapo kililengwa mapema mwezi huu.
هذا نبهان الثاني، هذول الاثنين وياي.
Hussein Hamada alinusurika, lakini alishuhudia marafiki zake wawili wakiuliwa.
الصورة هذه الثالثة. صعب علي جدا الموضوع، مأثر علي لحد هاي اللحظة، يعني أنا بالليل ما جاي أنام.
Ni tabu sana. Bado siwezi kupata usingizi na nakwenda kwa mwanasaikolojia.
يعني هسه أنا مستخدمين علي القراءة ودكتور نفساني لازم أروح له، مأثر جماعتي ياكلون يشربون ينامون معي، يعتبرون أخوتي.
Walikuwa watu wangu. Tungekula na kunywa na kulala pamoja. Walikuwa ndugu zangu.
Tangu utawala wa kikhalifa kuporomoka, IS wamesukumizwa kwenye mapango na matanuri chini ya milima hii. Lakini Iraq imeshuhudia ugaidi ukiongezeka kama vile awali.
Na hofu iliyoko ni kitisho kipya kinakuja katika eneo hili na kwa nchi za Magharibi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Saudi Arabia imewahukumu kifo watu watano kwa kuhusika na mauaji ya mwandishi Jamal Khashoggi. Wengine watatu wamekabidhiwa vifungo ambavyo kwa jumla vinafikisha miaka 20. Ufalme huo ulilaumiwa na mataifa mengi kufuatia mauaji ya Khashoggi katika ubalozi wa Saudi mjini Istanbul mwaka jana. Lakini msemaji wa kiongozi wa mashtaka nchini humo anasema mauaji hayo hayakupangwa na yalifanyika kwa ghafla. Vyombo vya habari vya serikali nchini Algeria vimetangaza mkuu wa jeshi la nchi kavu Ahmed Gaid Salah amefariki dunia kufuatia mshtuko wa moyo. Kwa muda mfupi aliongoza nchi hiyo kama kiongozi ambaye ilikuwa vigumu kumpinga na alikuwa na jukumu muhimu katika kumwondoa aliyekuwa rais Abdulaziz Bouteflika hadharani akimtaka jiuzulu kufuatia maandamano mwezi Aprili. Mtu mmoja zaidi amekufa kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mlima wa volcano ulipofumuka White Island nchini New Zealand. Idadi ya waliokufa sasa ni 19. Miili ya watu wawili bado haijapatikana kufuatia mlipuko uliotokea wiki mbili zilizopita. Rais wa Uturuki ameonya kuwa nchi haiwezi kuchukua wakimbizi zaidi kutoka Syria, huku maelfu yanaokimbia vita wakielekea kwenye mpaka wa nchi hiyo. Recep Tayyip Erdogan anasema zaidi ya watu 80,000 wamekimbia mashambulio hivi karibuni katika mkoa wa Idlib. Maafisa nchini Uturuki wamekuwa wakikutana na Urusi kuzungumzia mashambulio ya serikali ya Syria dhidi ya eneo linalodhibitiwa na waasi karibu na mpaka wa Uturuki. Wazir Khamsin na taarifa hii.
Mambo hayajabadilika baada ya miaka 8 katika vita, raia wa Syria wakikimbia ghasia hizi. Wengine hawajafanikiwa kukimbia mazingira mabaya. Kundi la kutoa misaada la Kofia Nyeupe limekuwa linajitahidi kuwasaidia wale waliojikuta katikati ya vita. Serikali ya Syria inakabiliana na waasi kwa lengo la kuchukua udhibiti wa mkoa wa kaskazini wa Idlib. Lakini rais wa Uturuki ameonya kuwa nchi yake haiwezi tena kustahimili mzigo mkubwa wa wakimbizi wanaokimbia mapigano.
Bombardımandan kaçan 80 binin üzerinde
Zaidi ya ndugu zetu 80,000 kutoka Idlib wameanza kuja mpakani. Kama mapigano hayatasitishwa, hii idadi itaongezeka na Uturuki haiwezi kubeba huu mzigo peke yake. Tunashirikiana na Urusi kumaliza haya mashambulio. Tunatuma ujumbe mjini Moscow.
Urusi ni mshirika wa karibu wa rais wa Syria Assad, na ushirikiano wa Urusi umebadilisha mwelekeo wa mapigano hapa. Sasa vikosi vya serikali vinadhibiti maeneo mengi nchini, lakini mapigano ya muda mrefu yamesababisha mamilioni ya watu kukimbia makazi yao.
Kulikuwa na mabomu na uharibifu mkubwa, na hatujui tunakwenda wapi. Hatuna sehemu ya kupata hifadhi, hatuna kabisa.
Tumekimbia mapigano. Ndege za kivita za Urusi zimekuwa zikishambulia. Kuna helikopta na makombora. Hatuwezi kukaa hapo.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa Idlib ina wakazi milioni 3, thuluthi moja wakiwa watoto wadogo. Uturuki inatarajia kuwa harakati za pamoja za kijeshi za Syria na Urusi zitaweza kudhibitiwa ili kuepusha janga kwa jamii ambazo tayari zimeathiriwa na vita. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kuna ishara zinaonyesha kwamba kundi la Islamic State linajipanga upya nchini Iraq, hii ikiwa ni miaka miwili baada ya kupoteza ardhi yake ya mwisho nchini humo. Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema nchi yake haiwezi kuchukua wakimbizi zaidi kutoka Syria, huku maelfu yanaokimbia vita wakielekea kwenye mpaka wa nchi hiyo. Sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu wamefungua kesi mahakama kuu ya nchi hiyo kulitaka jeshi la polisi limpeleke mahakamani ofisa wa LHRC Tito Magoti. Tito alikamatwa Ijumaa asubuhi jijini Dar es Salaam na watu waliokuwa wamevaa kiraia na kuzuka taharuki kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Baada ya jioni, kamanda wa polisi wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akathibitisha kuwa mwanaharakati huyo pamoja na wenzake watatu hawakutekwa na Badala yake wamekamatwa. Kuzungumza zaidi kuhusu swala hilo tunaungana naye Fulgence Massawe akiwa katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Karibu sana Fulgence. Kwa nini nyinyi kama LHRC mmefikia hatua ya kulishtaki jeshi la polisi la Tanzania leo hii?
Ya, asante Zuhura, ni kwamba tumeenda mahakamani kwa sababu katiba yetu ibara ya 15 iko wazi kabisa. Inaeleza kila mtu yuko huru na namna gani mtu atakaa kizuizini. Sasa tunapoona kwamba sheria hazifuatwi, lazima tulifanye jeshi la polisi lifuate sheria. Na tunaposema kwamba sheria zifuate ni kwamba sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inaelekeza namna gani ya kumkamata mtu na haki zake akiwa kizuizini. Sasa tunamuona mwenzetu hakuna haki hata moja iliyotendeka mpaka sasa hivi. Hakuna mtu anayejua aliko, hatujui anaishije, japo jeshi la polisi linasema anaye, lakini heka heka toka Ijumaa vituo vyote vya polisi hakuna sehemu ambapo Tito yupo, na bado tunaendelea kuhangaika.
Umetaja kuna sheria za mtu akipelekwa polisi. Sheria zipi hizo? Tutajie.
Kwanza tunaanza na katiba yenyewe ibara ya 15. Ibara ya 15 imetaja haki za kila mtu, kwamba kila mtu yuko huru, na imeweka mazingira ya kwamba ni namna gani mtu huo huru unaweza ukanyang'anywa au kuwekwa kizuizini, na inasema ni kwa mujibu wa sheria. Sasa ukisema kwa mujibu wa sheria, tunarejea sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inaelekeza namna gani ya kumkamata mtu.
Fulgence, na maana hii labda nibadilishe kidogo swali.
Ndio.
Ukiwa umekamatwa na polisi, una haki gani ukiwa ndani? Haki zako ni zipi?
Ya kwanza haki zako kutoka unakamatwa, lazima kwanza anayekukamata ajitambulishe na kuambia anakukamata kosa gani na anakupeleka kituo gani, na upewe nafasi ya kuwajulisha ndugu zako. Lakini na pia unapohojiwa lazima upate huduma ya kisheria kama unataka kuwasiliana na mwanasheria wako au ndugu yako wa karibu awepo, na pia ndugu zako wajue uko kituo gani. Sasa kwa ndugu yetu Tito hatujui yuko wapi na hatujui, yani haki zote hizo zimekiukwa. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo mbaya wa ukiukwaji wa haki za binadamu, na imetokea kwenye mazingira ambayo tumekuwa na taharuki kubwa Tanzania kwa sasa hivi, maana watu wamekuwa wanapotea na kutekwa. Sasa ukiona mtu anakamatwa kwa mazingira kama hayo na hujui yuko wapi na kuhangaika kote huko upate majibu polisi, lazima upate wasiwasi. Kwa hiyo tukaona njia pekee ni kwenda mahakamani. Mahakama iite jeshi la polisi, maana mambo sasa amekiri kwamba wanamshikilia, lakini hatujui anamshikilia wapi.
Naam. Naam, Fulgence, kwa kuishtaki polisi, mnadhani mtafanikiwa katika kujua Tito yuko wapi?
Kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wetu wote walioingia madarakani wameapa kuilinda katiba na sheria. Sasa sheria yenyewe ndio inatoa nafuu pale mtu anapokuwa kizuizini na hapati nafuu yoyote, kwa sababu mojawapo wanakuambia mtu yote akiwa kizuizini chini ya masaa 24 unatakiwa umemfikisha mahakamani au umpe dhamana ya polisi. Sasa Tito hajapata hata kimoja kati ya hivyo. Kwa hiyo sheria ndio inaruhusu kwamba pale mtu anakuwa kizuizini uende mahakamani kwa njia inaitwa habeas corpus, ukiamuru kwamba aliyemshikilia amlete mbele ya mahakama au amwachie.
Shukran. Shukran sana. Ni Fulgence Massawe huyo ambaye pia anafanya kazi na Tito katika taasisi hiyo, shirika hilo la watetezi au wanasheria na haki za binadamu. Wakristo katika jimbo la Aceh nchini Indonesia wanajiandaa kusherehekea Krismasi kwenye mahema ya muda katika eneo la msituni. Makanisa yao yalibomolewa miaka 4 iliyopita na makundi ya wanamgambo wa Kiislamu na polisi. Peter Musembi anatuelezea zaidi.
Hii ni ibada ya misa ya mwisho ambayo jamii ya kina Martina Beruti wameruhusiwa kufanya kwenye kanisa lao lililojengwa katika miaka ya 60. Siku ya pili yake ilimbidi asimame kando akiangalia jinsi mamlaka ya eneo hili wakilibomoa.
Itulah Bu, semua takut, gitu. Sedih.
Tuliogopa, tulihuzunika sana, ilituvunja moyo.
Datanglah semua orang gitu, bawa alat.
Sasa hatuna pahala pa kufanya ibada.
Wiki moja kabla ya genge lililokuwa na hasira kuliteketeza kanisa hili baada ya kufanya maandamano yao ya kutaka makanisa yote kwenye jimbo hili yabomolewe.
Waktu itu masih gereja kami masih utuh, ini di pintu gerejanya.
Mtu mmoja aliyekuwa kwenye gari alirusha bomu la petroli, halafu kila kitu kikawaka moto, halafu wakarusha bomu kwenye msalaba pia.
Terus yang podiumnya di sana tempat bagi pengurus gereja.
Watu wakaja kutoka kila sehemu. Polisi walijaribu kuwazuia lakini hawakuweza.
Wakati ule Rais Joko Widodo alitoa wito wa fujo kumalizwa na kusema ilikuwa ni kinyume cha kanuni za msingi wa nchi za kuwa na umoja na mchanganyiko wa watu.
Lakini miaka 4 imepita na hapajatengwa pahala popote pa ibada. Hivi sasa misa hufanywa katika makanisa ya muda eneo la msituni. Aceh ni jimbo pekee nchini Indonesia ambalo linafuata sheria ya Kiislamu iliyoanzishwa miaka 2 iliyopita inayotaka watu 100 ambao sio Waislamu kuunga mkono ujenzi wa kanisa, kitu ambacho viongozi wa kanisa wanasema hakiwezekani, lakini ni sheria inayotetewa na meya.
Kalau memang mereka sepakat, sudahlah, nggak usah pakai aturan kita, nggak usah ikuti yang persyaratan kita aja, sepakat aja lah kita semua umat Kristen dan Kristen sepakat aja kita saudara.
Inatakiwa kuweko na makubaliano kutoka pande zote. Wakristo wana kibali cha kanisa, wanahitaji kupata ruhusa kutoka kwa Waislamu. Kwa maoni yangu, fuata tu sheria, hiyo ndiyo njia bora.
Umat Kristen sebenarnya minta apa sih? Minta legislatif kita aja lah.
Katika miaka hivi karibuni, Indonesia imebadilisha msimamo wake. Zamani ikijulikana sana kwa msimamo wake wa wastani na kuwa ni jamii ya dini mbalimbali. Wakati hakuna matumaini ya kuruhusiwa kujenga makanisa yao, jamii ya Wakristu walio wachache hapa Aceh wanajiandaa kusherehekea Krismasi hapa msituni. Alex Mureithi, BBC.
Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani, Beryl Wambani.
Asante sana Zuhura. Serikali ya Uingereza imesema kuwa itachukua hatua kali iwapo wakuu wa shirikisho la soka la England hawataweza kukabiliana na suala la ubaguzi kwa misingi ya rangi katika kandanda. Mechi kati ya Tottenham Hotspur na Chelsea ilisitishwa kwa muda mwishoni mwa wiki baada ya mchezaji wa Chelsea Antonio Rudiger kudai kuwa alisikia baadhi ya mashabiki wakitoa sauti za tumbili wakati wa mechi yao. Mchezaji huyo alitaka wote waliohusika wawajibishwe. Tukio hilo lilifanyika baada ya mchezaji wa Tottenham Son kuonyesha kadi nyekundu kutokana na kumkabili beki huyo wa Chelsea. Shirikisho la wachezaji wa kandanda hapa England pia lilitoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali. Kwa sasa Tottenham wamekata rufaa dhidi ya kadi nyekundu aliyopewa Son. Hayo yakijiri England, kwingineko kwa miongo kadhaa mashabiki wa klabu ya soka ya Beitar inayocheza ligi kuu ya Israel inafahamika kwa kusababisha vurugu na ubaguzi. Na ni klabu pekee miongoni mwa zile zinazoongoza ligi ambayo haijawahi kumsajili mchezaji Muislamu na Mwarabu. Lakini mmiliki mpya aliyenunua klabu hiyo mwezi Agosti mwaka jana anajaribu kubadilisha mtazamo uliopo. Peter Musembi anasimulia zaidi.
Beitar Jerusalem ni moja ya vilabu kubwa zaidi vya kandanda nchini Israel na ina wafuasi kote nchini. Lakini kumekuwa na historia ya ubaguzi kwa misingi ya rangi katika kundi la mashabiki kindakindaki wanaojulikana kama La Familia.
Reputation was very, very bad.
Sifa yetu ilikuwa mbovu mno na ndiyo maana niliamua kujitwika jukumu hili.
Ali Mohamed, Mkristo kutoka Niger, alijiunga na timu hiyo na kuibua hasira miongoni mwa mashabiki. Moshe aliongeza nguvu kampeni yake dhidi ya mashabiki wanaoendeleza ubaguzi wa rangi.
The way that I chose was to sue.
Hatua niliyoamua kuchukua ni kufungua mashtaka ya binafsi na pia kwa kuharibu sifa ya klabu ambayo inagharimu mamilioni.
Tangu wakati huo hakujawa na matukio ya kibaguzi katika uwanja na mashambulizi na magoli ya Ali Mohamed yamewafurahisha sana mashabiki.
Huu ni wakati muhimu sana kwa Beitar Jerusalem, eti kwamba mchezaji anaitwa Ali Mohamed na jezi yake ina jina lake amefunga goli na mashabiki wote kumshangilia wakimuita kwa jina lake.
Vijana hawa ni sehemu ya mradi ambao unalenga kupatanisha jamii katika mji huu. Inaitwa Team of Equal na maneno yamechapishwa kwenye jezi zao kwa lugha ya Kiebrania, Kiarabu na Kiingereza. Mratibu pia ana jukumu la kumulika ubaguzi wote katika kandanda nchini Israel.
Our job is to make everyone understand.
Kazi yetu ni kuwaelewesha watu kuwa kuna tofauti kati ya kile unaweza kufanya nje na unachoweza kufanya kwenye uwanja, na nadhani polepole watu wanafuata mwelekeo hapa Israel na haswa Beitar. Mazingira yamebadilika sana.
Mashabiki wengi wa Beitar Jerusalem wanaunga mkono mpango wa mmiliki wa kurekebisha picha ya kilabu, lakini mtihani mkubwa utakuwa kumsaini mchezaji Mwisraeli na ni Mwarabu.
Nadhani tuko tayari kwa mabadiliko na mambo yanavyoendeshwa sasa, kutoka Beitar zamani na Beitar ya leo.
Nadhani mashabiki watakasirika sana. Sioni haja ya haya yote.
Ikiwa wanataka kuleta mchezaji Mwarabu, basi watahitaji kuleta mchezaji shupavu sana. Hilo ndilo jambo la busara kufanya.
Nchini Israel, kwa kawaida kuwaleta watu pamoja kuunga mkono swala moja huwa ni vigumu sana.
Lakini katika klabu ya Beitar, mmiliki mpya anaonyesha njia mpya ya kuleta umoja. Peter Musembi, BBC.
Na sasa tupate tathmini ya mchambuzi wa michezo Jason Sagini kuhusu swala hili.
Hili la ubaguzi wa rangi katika soka imekuwa ni donda sugu haswa. Angalia nchini Uingereza kina Paul Pogba, kule nchini Urusi namzungumzia Malcolm akiwa ni timu ya Zenit St Petersburg. Hata kule Italia mchezaji Romelu Lukaku alikuwa na shida hii, na sasa hivi jana imekuwa ni Antonio Rudiger katika mechi ya Tottenham na Chelsea. Nakwambia kwamba ni swala ambalo tunazidi kulipa wakati wake kuweza kukua na tunazidi kulifuga, lakini wakati ambao nadhani kwamba wachezaji ndio watakuwa wanachukua nafasi yao ama watakuwa wanajukumika kuweza kulimaliza swala hili la ubaguzi wa rangi. Cha msingi ni kwamba wanapocheza uwanjani wanaweza kubaguliwa, waweze wao wenyewe waweze kuondoka uwanjani, manake mashabiki na mashirikisho ya soka duniani yameshindwa kutatua swala hili. Manake ukiondoka, hata yule shabiki ambaye anakubagua kirangi atakuwa anakosa ile mbwembwe, ile entertainment katika ule mchezo, na basi atakuwa anaona kwamba nikibagua rangi, basi akiondoka uwanjani nitakuwa nasalia kufurahia nini uwanjani? Basi ndio hivyo, nadhani kwamba watakuwa wanapunguza makali ya ubaguzi wa rangi. Kwa hivyo nadhani kwamba ni wakati rasmi wachezaji kibinafsi kuchukua jukumu lao wenyewe.
Mabingwa watetezi Tanzania hii leo wamepata ushindi wa kwanza katika mashindano ya soka la ufukweni ya Copa Dar es Salaam baada ya kuifunga Ushelisheli mabao 4-2. Jumla ya nchi tano zinashiriki mashindano haya ikiwemo Uganda, Malawi, Ushelisheli na Burundi. Matokeo mengine hii leo, Burundi wameifunga Malawi magoli 7-5. Hapo kesho Malawi watakutana na Ushelisheli huku Burundi ikikabiliana na Uganda. Mechi 20 zitachezwa katika michuano hii. Shirikisho la kandanda la Afrika Mashariki na Kati CECAFA linawatafuta wachezaji 7 wa Eritrea waliotoweka baada ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la mataifa ya kanda hiyo inayoandaliwa nchini Uganda. Eritrea walipokelewa nyumbani kwa kishindo kwa kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya wenyeji Uganda. Hii ni mara ya pili mwaka huu kwa wachezaji kutoka Eritrea kutoweka wakiwa katika majukumu ya kitaifa. Mwezi Oktoba mwaka huu wachezaji watano pia waliondoka kambini wakati michuano ya CECAFA ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Na baada ya wikendi ya kusisimua katika kandanda, timu ya Liverpool bado wanaongoza ligi kuu ya England wakiwa alama 10 mbele ya wanaofuata Leicester. Na msururu huu wa michezo mzuri kwa Liverpool pia umezaa matunda kwa wao kushinda kombe la klabu bingwa duniani kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya klabu hiyo. Manchester City nao bado wako katika nafasi ya tatu, lakini wamepunguza alama 1 kati yao na Leicester, na Chelsea wako katika nafasi ya 4. Upande mwingine wa jedwali ni kama unavyoona hapo, mechi zingine zitachezwa wiki hii kuanzia tarehe 26 Disemba. Ni haya tu katika michezo kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na hatimaye fikiria umetoka zako kwenda kutazama mechi ya mpira au ndio mchezaji mwenyewe, mara wanatokea wageni wasio rasmi kulizuka kitahanani cha nyuki kujaa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Tanzania, palipokuwa na mechi kati ya Yanga na Iringa United. Wachezaji waliojaliwa kujilaza chini haya, waliotoka mbio nao haya, watazamaji nao wakajinusuru. Almuradi kizaazaa hicho kilichukua kama dakika 7. Uzuri hapakuwa na madhara yote makubwa yaliyotokea, na mechi hiyo iliisha kwa Yanga kushinda mabao 4-0.
Kweli walinusurika. Na kwa habari hizo, kwa heri. Mimi ni Beryl.
Mimi ni Zuhura Yunus.